Oya, Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana.
Ama kweli dunia ina vipaji, ama kweli mtahani kuna vipaji. Na Balozi Kitaa kutoka 92.1 TBC Arusha, kazi yetu ni kukusogezea vipaji ambavyo vinapatikana mtaani, ndo kazi ya Balozi Kitaani. E bana, mambo vipi mzee wangu?
Eh bwana, poa sema.
Uko gudi?
Si niko good ya.
E bana, leo Balozi Kitaa imeweza kukumulika vema kabisa kwenye eneo lako la kazi ambayo unafanya kazi.
Yeah.
Niambie kitu gani ambacho unajivunia leo Balozi Kitaa TBC kukuibukia kitaani kwako?
Mimi nafurahi sana kunibukia ni Balozi Kitaa kwenye mapigo kama haya na kwenye sanaa zangu, na niko kama hivi hapa lenye kitaa na mwenyewe Balozi Kitaa umeingia mtaani.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kutembelea na ni sababu uweze kujua hata na kero zetu za kitaa.
Ndio. Yeah, tisha sana bana. Mimi kama balozi wenu haki yangu ni kuwatembelea kwa namna yoyote ile, hata nikiwa naumwa bana, mimi nitakuja tu, ili mradi tu rise kwamba kitu gani ambacho mnakifikiria na mkiweze kukisema, watu waweze kuwapata vema bana.
Ndio. Yeah.
Tuambie harakati ilianza lini mzee wangu, alafu kabla yote tuambie hata jina lako.
Bwana, mimi jina langu naitwa Picasso Mumba. Ni mchoraji mkubwa sana, napiga kazi zangu tangia mwaka 95. Napiga hizi kazi zangu za painting mpaka na leo. Na kuhusiana na life ndo kama hivi na tunavyoona, unavyotuona na hivi tunachorea kwenye migombani. Nalia sana na swala la kuchora migombani, kwa nini sichoree hata kwenye magorofa? Alafu na hati za ambazo zinakubalika kuanzia Umoja wa Mataifa na uko mbele kabisa, achana na migombani ambapo naongelea hii kauli.
Unadhani kwa nini uko hapa? Unadhani ni sehemu yako sahihi ya kuwepo hapa?
Mimi kuhusiana kuwepo usahihi wa hapa hii mahali, mimi siko sahihi kabisa kupigia kazi wa nini. Napiga kazi kupitia ni kwamba umetokea na misukosuko ya ambayo hata mimi mwenyewe nikikaa hata nikikuhadisia mwenyewe unaweza kukaa ukaona ni nini, ni kwamba sisi wenyewe kama ni maisha ndo haya. Ni kwamba kama maisha ndo haya, mimi naamua tu kwamba nimejitolea kama mwanga tu nifanye kazi hata juu ya bati, nipige kazi zangu ili mradi nipate hata riziki ili ya kwamba hata chakula.
Tisha sana. E bana, kupitia hizi kazi unanufaikaje mzee wangu?
Kuhusiana kunufaika, mimi nimepiga kazi hizi hapa tangia miaka hiyo mpaka na leo, mimi sioni hata maisha yangu yanaendaje. Ni maisha ya kuyumbayumba tu kila siku.
Yani unapiga kazi lakini wanaonufaika ni wengine.
Sana sana mimi naambulia tu mambo yani labda tu nile chakula, nimekula, nimelala, nimeshiba basi. Lakini kuhusiana labda na watoto sijui nimewajengea nyumba ngapi, sijui nini maisha yangu, sijui na ghorofa mbili, sijui au na nyumba za kupanga ngapi. Hiyo hakunaga hiyo.
Na unadhani ni kwa sababu gani? Unadhani ni kwa sababu gani labda unaishi haya maisha?
Mimi sijajua. Kupitia hayo maisha mimi naweza nikaongea, labda unaweza kuona kama labda usi labda sijui nini. Mimi sielewi. Lakini nikisema labda mwenzangu naweza nikakuuliza labda, au labda wewe unaweza kanisaidia kupitia hiyo kauli ambayo umeniuliza.
Bana tisha sana. Hivi kwa mfano hiki kipande kikiwa kipande size hii unaweza labda kukiuza kwa shilingi ngapi?
Ndio. Pisi kama hii hapa ni kwa Mswahili kama mwenzangu nimekutana leo, Mswahili mwenzangu au mtu mweusi mwenzangu, mimi namuuzia 10,000 mpaka 15,000. Lakini kwa mzungu mimi namuuzia kuanzia 50,000 mpaka 40,000. Pisi kama hii hapa ambayo nimeishikilia hapa mkononi unaiona, yani mtazamaji. Hii hapa.
Bana tisha sana. E bana, kuna pisi nyingine ambazo naziona ni kali sana, na ukiangalia jamaa anafanya poa. Cha msingi tu ni kuwezeshwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mapicha picha ndo kama hivi unavyoona. Bana, mimi nachukua picha moja hapa, afu naenda sasa kumuuliza. Bana mkuu, kuna picha moja hapa nimeileta. Kuna picha moja hapa nimeileta. Hii hapa na watu wanaiona.
Ndio. Ndio mkuu. Ndio.
Alafu mbona sioni umemchora Simba? Simba mbona haonekani hapa?
Simba ndo inategemea na picha ambayo ni hapo sana sana, labda kuna picha ambayo nimechora Ambayo nimechanganya na wanyama, iko ambayo iko na chita, chita wako wawili.
Mhm. Mm.
Na picha huwa mimi nachora kupitia oda.
Mm.
Mtu anataka pisi 10, anataka wanyama kadhaa.
Mhm. Mm.
Wale wanyama mimi siangalii kwenye kitabu na watoa wenyewe kutoka kupitia kichwani kwangu, wako wanyama wote kichwani.
Mm.
Yaani wanyama wote mnaoona hapo kwenye hizo nani hawako kwenye kitabu, mimi nawaangalia kupitia, ni wakati nachora nawaangalia kupitia kichwa changu, najua twiga yuko hivi, na mchora vile vile na mchora kupitia hati za tinga tinga, maana hati zangu zinaitwa tinga tinga painting.
Vile vile. Mm. Mm.
Yeah.
Na labda nikuulize tu kwamba swala la soko huwa limekaaje? Yani ukishamaliza kuzitengeneza unazitoa nje ya nchi au?
Swala la soko, mimi nachora picha hata kama ninazo 500 picha mimi nauza kupitia ni kwamba mtu eza amezitamani anataka pisi 100, mimi namuuzia kupitia reja reja na hata jumla mimi nauza.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 E bana, nimekutana na dadangu hapa ambaye atafunguka 1 2 3 kuhusiana na kazi anayoifanya jamaa. Dada, mambo vipi?
Poa, nipo gudi.
Uko good eh? E bana, hii kazi ya jamaa anayoifanya kwanza unaichukuliaje wewe kama Mtanzania?
Mi nilikuwa naomba apewe sapoti, apewe sapoti, kazi yake ifike mbele, ili akidhi mahitaji yake yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio.
Ndo nilikuwa nachoomba tu hicho. Apewe sapoti.
Na unadhani kwamba tofauti na support ni vitu gani ambavyo vinamkwamisha jamaa?
Mambo ni mengi. Kwa mfano soko sasa hivi ndo limekuwa gumu kidogo, ndo kitu ambacho kinachomkwamisha jamaa, kwa sababu unaweza ukawa umemaliza kuchora hivi afu ukawa umeenda sokoni, soko linakuwa gumu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa kweli ndo nilikuwa naomba apewe sapoti hiyo ili afike mbali.
Mhm. Mbali. Tisha sana. Na vipi kuhusu wewe, ushawahi kufikiria labda ukapiga kazi na jamaa kwenye michoro?
Ndio niko naye pamoja, tunatembea naye masoko.
Mm.
Kwa hiyo akimaliza kuchora hapa tunapelekaga mjini kuuza, lakini masoko ni magumu.
Mm.
Tumeanza kuchora lakini soko limekuwa ni gumu, tukarudisha picha baadhi nyumbani, ila tukasema tujipe moyo tuendelee kuchora nyingine.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Baada tu soko likiwa zuri, na sisi tunatumaini mambo yetu pia yatakuwa mazuri.
Mhm. Sawa sawa. Na vipi sasa kuhusiana na masuala ya kazi, unadhani vitu gani ambavyo vinakuwa changamoto ili muweze kufanya kazi kwa ubora?
Changamoto ni kututoa hapa tu, hapa kwenye mtaa, ili tukifika huko mbele, ili kazi yetu na sisi ionekane.
Mhm. Mhm.
Lakini huku mtaani kwa kweli ni mambo ni magumu, kwa sababu unakutana na mtu mwingine akiuliza hii picha, ukimwambia inauzwa shilingi fulani anashangaa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo changamoto yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba tutolewe hapa tupelekwe sehemu ambayo pia ukipeleka hii picha ukienda kuuza soko ile, mtu ukimwambia kiasi fulani anakuwa anaridhika nao, lakini huku mtaani hamna kweli soko.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Yeah. Na unadhani kwa mbongo na yani mbongo na mzungu, unadhani nani ambaye anaongoza kwa kukupa faida na kukuridhisha kwenye hii kazi?
Kwa kweli ni mzungu.
Ya, na mzungu shaimuuzia dola ngapi labda?
Kwa kweli mimi tokea nimetembea naye bado sijawahi kumuuzia mzungu.
Mhm. Mm.
Ila mwenyewe ndo anajua masoko yote.
Ndio.
Ndo nategemea sasa yeye mwenyewe ndo anipe support nione anamuuziaga mzungu shilingi ngapi ili na mimi nijue.
Mhm. Mm. Bana, mimi nikushukuru sana sister kwa kuweza kufunguka juu ya hilo hapo. Ila kamera za Balozi Kitaa kutoka 92.1 hazijakata tamaa, zikakutana na kiongozi bana. Sehemu bila kiongozi mimi naweza nikasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo nimeweza kukutana na kiongozi wa mtaa huu hapa na ameweza kufunguka mengi sana kutokana na kazi anayoifanya. Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Uko poa bana?
Niko fresh.
Mimi kwanza nikupongeze wewe kama kiongozi wa mtaa huu hapa. Ndio, ila kitu kingine ambacho natamani kukifahamu kutoka kwako au unachoweza kusema kwamba unaonaje kazi jamaa anayoifanya?
Kwa kweli jamaa anafanya kazi nzuri sana, sema tu amekosa support.
Ndio.
Mimi mwenyewe namuelewa sana.
Mm.
Mwenyewe nimekuwa nikimtia moyo tu mara kibao tu kwamba bwana kweli unapambana, japokuwa tu changamoto ni kwenye upande wa soko kwa kuna kupata masponsa.
Mm. Mhm. Mm.
Hata jamaa angekuwa na masponsa angeweza kweli kutoboa.
Ndio.
Lakini utakuta mtu anafani kama hiyo, lakini bado anaishi maisha ya kubahatisha.
Mhm.
Kwa kweli japokuwa kama hivi vyombo vya habari kama nyinyi mkitupitia sehemu kama hizi, kama hivi Balozi Kitaa umetukumbuka ukapita maeneo kama haya, japokuwa mwenyewe unasema umeshaishigi Kitaa namna hii, Mbuka maskani namna hii, kama wanatupitia kama kuna moja mbili tatu tukasemezana, kama kuna la kuzungumza kama hivi, kuna ndugu zetu wana vipaji kama hivi, mkaweza kutu advertise huko, hata mkaweza kupeleka mbele, jamaa akaweza kupata supporter, inakuwa inapendeza zaidi.
Mm. Ndio. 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 Mm. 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 Ndio. Tisha sana. Na labda unadhani kwamba wewe kama kiongozi wetu, kwa sababu wewe ni kiongozi wetu na kiongozi kazi yake ni kutushauri. Najua kuna vijana ambao sasa hivi wamekaa mtaani, wamekaa nyumbani, hawajui cha kufanya. Una kipi cha kuwashauri sasa?
Mimi mwenyewe nasema wanatakiwa waonane hata na jamaa kama hawa, angalau uweze kufundishwa hata kazi za uartisti kama hizi, wanaweza wakajipatia pia kipaji chake, tofauti na kukaa tu mtaani.
Mhm. Mm. Mm.
Na tofauti na hapo pia wanaweza wakatafuta ajira kupitia tu sehemu mbalimbali.
Mm. Mm.
Yaani sio wakae tu mtaani, ila nitakuwa wajitume, waende hata sehemu mbalimbali, hata kuomba ajira waweze kupata, ili tuweze kuepukana tu na changamoto za kukosa ajira namna hiyo na kulalamika kusema maisha ni magumu
Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Ushawahi kutana na changamoto ambayo ikakufanya mpaka uachane na uongozi?
sana. Nimeshakutana na changamoto unakutana na mtu anakuelezea shida zake, lakini huna namna, huna jinsi ya kuweza kumsaidia, ila na wewe unawiwa, ungependa umsaidie, lakini hauna jinsi yoyote.
Ndio, kama mm. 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 Mm.
Kama vile vile jamaa, usiende mbali, kama bro hapa kweli naona kabisa ana kipawa cha kuweza kuchora namna hiyo, lakini kwake soko ni changamoto.
Mm. Uh-huh. Mm. Ndio.
Lakini anakuja kama hivi anakuambia bana, nyinyi ni viongozi, naweza mkawa mnaonana na watu mbalimbali, ama naweza mkatupatia masponsa, tuweze tukapata soko hata kupeleka hata bidhaa zetu, ili mradi vipaji vyetu visikae bure.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Nazo pia ni changamoto, wanakuja wanatuelezea, tunaambia hamna shida, siku tu fursa zikutana na wahusika tutawatafutia tu fursa namna hiyo.
Mm. Sasa. Mm. Mm. E bana, mi nahisi hapa ni home, na home siku zote mtu atakuja muda wote kila saa, ili mradi tu tuweze kupeperusha bendera kwenda mbali, na vijana wanaojituma kwa kutengeneza vitu kama hivi inakuwa ni kitu ambacho kinakubalika sana mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuzidi kuwasapoti vijana na mwisho wa siku mambo yazidi kuwa mazuri. E bana, tunajua kwamba hii ni 2020. Mwanangu, hivi umejipangaje na 2020?
2020 mimi nimejipanga ni kwamba mimi ni si artist kama Picasso.
Mm.
Kazi zangu ni kama hivi, yani alivyoelezea hapo mjumbe wangu kwamba mimi napata na misukosuko kupitia, ni sio misukosuko, yani kwamba ni mimi mwenyewe kama mimi nitakuwa ni mtu ambaye ni wa kukaa makini na kupiga kazi zangu masoko, yani kama ni watu wakuu kama nyinyi mweza kutusambazia maana ni matangazo, ni kwamba biashara zetu tutapataje kazi au unaweza kanipigia bwana, tunataka bwana, zinatakiwa pisi 500, inatakiwa hizi pisi zipigwe.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mm.
Mimi ni mtu kama mimi na wewe, ni kwamba ni watu wa kukaa chini bwana, tunafanyaje kazi vitu vya watu vipatikane?
Mm. Mm. Mm.
Tunapiga kazi au tunakaa chini tunapiga kazi vitu vya watu na tunapata hata na sisi na tunapata kuendelea.
Mm. Mm. Tisha sana bana. Mimi nikirudi kwa mjumbe hapa aweze kumalizia kwa kufunga kufunga. Bana mkuu, neno la mwisho kabisa la kutuambia sisi kama watoto wako, kama vijana wako, ni kitu gani hicho ili tuweze kumalizia?
Bwana, mimi nachoweza kitu cha kuambia cha kukazia tu sasa hivi kwamba bwana, hii ni 2020, tukaze buti bana, japokuwa kuna changamoto mingi za kiuchumi, mambo bado ni tight, na vijana tusikubali tukabweteka kaka.
Ndio, ndio. Mm, mm. Mm.
Wengi washauri mkiwa kama wadogo zangu, washauri wakiwa wenye vipawa kama hawa wasikae tu maskani, wao wanajituma ili waweze kujikwamua katika ile la maisha.
Mm. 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 Mhm. Bana, mimi nikushukuru sana mjomba. Ah, asante sana.
Kazi njema.
Yeah, bana, mambo mazuri ndo kama hayo hapo. Mimi nafanya kwa kumalizia hivi kwa kuambia kwamba 92.1 TBC Arusha ndo sehemu pekee ambayo utakutana na habari kede kede zenye kuweza kuleta mantiki kwa wanajamii, alafu mambo yakakaa poa zaidi bana. Kwa hiyo cha msingi ni kusubscribe channel, alafu mambo yanakaa poa. 92.1 ndo habari ya mjini. Asante.